Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia Bwana Wafula na naomba Wafula ushike simu yetu mara moja ili tuweze kujadiliana hii kesi yako hapa Radio Jambo, kitengo cha patanisho. Kwa hivyo ningependa uweze kushika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia.
Right, asante sana. Bas, aliweza kukuingilia hapa basi ni jitu.
Halo.
Wafula.
Mimi ni Alfonso Chesi Wafula.
Nimeona SMS yako unasema majirani na mashemeji ndio waliharibu ndoa yako. Ha?
Ilikuwa bibi yangu mama yake alinipigia simu juu baba yake alipata ajali.
Hebu ngoja kidogo. Inaonekana nimepiga patanisho tofauti.
Hiyo patanisho ni yangu.
Kulikuwa na mbili. Hii inaonekana ni tofauti. Lakini itabidi tuendelee. Wewe ulikuwa umeandika message Gidi na Ghost, mimi ni Alfonso Chieng kutoka Seme, naomba unipatanishe na baba mkwe ya bibi yangu Joska. Juu bibi yangu alienda matembezi kwao na wakakataa na yeye huko. Tuko na watoto wawili. Kwa hivyo ile ilikuwa nimesoma ilikuwa tofauti. Okay, kwa sababu nishakupigia, hebu tuendelee. Unasema ati nini?
Bibi yangu alitoka akaenda matembezi huko kwao.
Kwao.
Sasa babake na mamake amekataa rudi huko. Sasa sijui shida ni gani. Nilishapeleka mahari.
Ulishapeleka mahari, ulikuwa ushamuoa rasmi.
Yeah.
Na ulikuwa umekosea huyu msichana?
Watu wanakusanga.
Ulikuwa umemkosea kivipi?
Nilikuwa ninaanya tu kidogo sasa
Ndugu yangu, hakuna mambo ulikuwa na hanya kidogo. Kama ulikuwa na hanya, sema ulikuwa na hanya. Na usicheke tafadhali, kwa sababu ni makosa ambayo ulifanya.
Nilikuwa ninaanya tu.
Ulikuwa na hanya tu.
Alafu ananipata. Sasa nimeshaokoka sasa niko tu sawa.
Umeokoka wapi? Uliokoka lini? Uliokoka lini?
Niliokoka kitambo Gidi.
Umeokoka kitambo na ulikuwa na hanya. Hii ilifanyika lini? Hii kesi yako ilifanyika lini?
Ilifanyika 2020, 2021
2021, last year.
last year.
Na unasema umeokoka.
Nimeokoka.
Uliokoka kanisa gani? Ya roho. Sasa umeacha mambo ya kuhanya.
Nimeacha.
Uko sure?
Niko sawa.
Okay, kwa hivyo tangu mke wako aende umekuwa ukiongea naye?
Tulikuwa tunaongea na yeye. Anasema atarudi, mpaka nimeshatuma fare. Mpaka nimeshaenda huko. Tumeongea na wazazi wake. Mpaka nimeenda kuchukua hata watoto wangu niko nao nyumbani.
Ulienda ukachukua watoto. Na wazazi unasema wazazi ndio wamekataa. Msichana naye anasemaje yeye mwenyewe?
Msichana anasema atarudi, atarudi, saa zingine anatupa maneno.
Kwa hivyo ndio maana umeileta hapa ili tuweze kuongea na yeye. Ama lakini umenipatia namba gani?
Naweza kuongea naye kama anaweza rudi.
Umesema unataka kupatanishwa na baba mkwe.
Sasa kama baba mke ako karibu juu sijui watapata bibi yangu simu sijui hata.
Hii namba ambayo umenipatia namba gani?
Hiyo namba ni babake mdogo ako naye karibu.
Yeye ndiyo yuko karibu.
Na bibi yangu.
Okay. Kwa hivyo tumtafute Joska Akoth ama tuongee na babake.
Unaongea na baba yake mdogo kama anaweza kupatia Jessica Court simu, niongee na yeye kama anaweza rudi arudi, kama amekataa akuwa na maisha yake.
Okay. Haya, shikilia hapo basi tumpigie. Usikate simu eh. Haya. Pole sana, tulikuwa tumepanga kuwa na patanisho nyingine, tutajaribu hiyo kesho, lakini nikapiga namba ya patanisho tofauti, lakini nikaamua acha tuendelee kwa sababu tayari alikuwa shashika simu msikilizaji. Kwa hivyo pole kwa wale ambao walikuwa wanatarajia labda ile patanisho nyingine pale. Na jamaa tayari amejieleza pale, anasema eti alikuwa na hanya na hii ilikasirisha mke wake, akaenda zake. Tangu aende hadi leo hajaweza kurudi kwa sababu anasema wazazi wamekataa, wamemkatalia pale. Anasema ameongea na yeye, hata ameenda kuchukua watoto. Mwanadada anasema atarudi, atarudi, hadi wale hawajarudi. Kwa hivyo acha tumpigie tusikie anasemaje baada ya dakika kama mbili hivi. Haya, kwa sasa tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia Bi Akoth kupitia namba ya baba mdogo Kulingana na vile huyu shabiki ametueleza.
Please enter your complete PIN number.
Baba mdogo nafikiri anaaminisha anko. Kwa hivyo Akoth, tunakupigia simu ili bwana Alphonse, huyu anaitwa Alphonse Ochieng, muweze kuzungumza. Hii namba bwana inakawia hivi.
The person you have called is not reachable.
Oh.
We will notify you when the mobile subscriber.
Hii not reachable inamaanisha ni network kama nini, ama amezima simu. Acha nijaribu tena,
Please enter your complete PIN number.
lakini vile nakawia kawia kushika, huenda ikawa labda ni network, eh? Kwa hivyo tunamtafuta Akoth Joska ili waongee na bwana Alphonse Ochieng. Jamaa anasema oh, ndio hiyo imeingia sasa.
Hello.
Hello mzee, habari gani?
Jambo sana.
Mimi natafuta Joska Akoth. Yuko hapo karibu?
Unatafuta?
Joska Akoth.
Joska Akoth.
Yes.
Na mbona simfahamu?
Aufahamu Joska Akoth?
Mimi mwenyewe naitwa Joseph Asembo, niko Homa Bay, sehemu za Ndhiwa. Na huyu mtu namwita Joska Akoth sijui ni nani?
Okay, tumepewa hii namba na huyu ndugu anaitwa Alphonse Ochieng. Sijui kama unamjua.
Alphonse Ochieng.
Anasema yeye alikuwa mme wa Joska Akoth. Na anasema angependa kuongea naye kwa sababu walikuwa wamekosana na eti angependa waweze kuzungumza hizi ili waweze kurudiana.
Oh, na hii ni Radio Jambo.
Hii ni Radio Jambo.
Okay.
Nani ameweka radio hapo nyuma? Hebu punguza sauti ya radio. Na sijui kama ni bwana Alphonse. Alphonse, zima radio tafadhali.
Ni kama ni Alphonse, mimi sina radio karibu.
Oh, Alphonse, zima radio tafadhali, kwa sababu inaleta interference tafadhali. Alphonse, umezima radio?
Nimezima radio.
Haya, ongea na
Unataka Jessica?
Nataka Jessica nizungumze na yeye.
Okay. Jessica ndio huyu. Jessica, Jessica.
Huyo nini? Okay.
Alikuja msichana mwenye wanafanya nayo.
Ndio huyu.
Haya.
Halo.
Hello? Oh.
Mambo.
Oh.
Mimi ni Alphonse, mimi ni Baba Sipo.
Ah.
Nimetuma message kwa Jambo ili tupate nisu turudi kama tulikuwa kitambo. Kama nilikukosea
Ah.
naomba msamaha unisamee.
Ah.
Turudi tulee watoto wangu vile vilikuwa.
Ah.
Sina neno ya kusema. Kama nimeshaoa, wewe ni bibi yangu wa kwanza. Rudi tulee watoto wangu.
Sawa.
Na utarudi lini? Ama nikutumie fare ama nikuje huko nikuchukue?
Ah?
Nikuje huko nikuchukue ama
Ah.
siku gani?
Niko karibu.
We Akoth.
Karibu kurudi.
Hebu ngoja kidogo Akoth.
Ah.
Akoth, unaweza ongea Kiswahili?
Ah.
Habari ya leo.
Nzuri.
Ulikuwa umekosana na huyu Alphonse, eh?
Eh.
Shida yake ilikuwa ni nini?
Sitaki. Alikuwa na wasichana wengi.
Oh, alikuwa na wasichana wengi. Ni mtu wa kuhanyahanya.
Eh. Eh.
Okay, lakini sasa hivi anatuambia ati amebadilika na angependa mrudiane.
Eh.
Hiyo unasemaje?
Sawa, nimesikia.
Umesikia?
Tarudi. Mm.